So kama tulivyosoma mwanzo kwamba market inakuwa na movement zile zile tu, sawa, za kutengeneza higher high, higher low, higher high, baadaye ina shift, si ndio? Ikishift niliwaambia kwamba katika maeneo haya ndiko unatafuta nini? Order block. Kwamba baadaye unasubiri nini? Accumulation au consolidation fulani hii hapa inakuja kugusa katika order block yako, alafu ndio ifanye nini? Icontinue na trend ya kwenda chini. Vile vile ikifika hapa ikavunja, inarudi tena chini, ndio ianze nini? Kwenda juu. Hayo ndio maisha ya nini? Ndio maisha ya trend. Sawa? Lakini nikawaambia kwamba tunakuwa na setup ambazo ni market inakuwa namna hii, inafanya namna hii hapa, kwamba hapa ndipo BMS. Kwa mfano nataka continuation, nikasema hapa ambapo kuna kuwepo na last bearish candlestick hapa, hiyo ndio inakuwa ni nini? Na order block. Sasa leo tunasoma nini? Leo tunasoma humu kwenye order block, ili eneo lote hili, sawa? Ili eneo market inaporudi ikarudi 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 ikaingia katika order block yako, uone kitu gani humu ili uweze kufanyaje? Kuingiza trade.
Kuingiza trade.
Ehe. Sasa hizo features ambazo unaziona katika order block ndizo ambazo leo inabidi tuziangazie, sawa? Ndio maana nikasema ni kurefine. Si mnajua maana ya kurefine eh? Kurefine ni kama kuchuja, kutafuta kitu kilicho pure pure kabisa. Sasa order block umeipata katika daily, uwezo ukaingia katika time frame hiyo, lazima uende katika time frame ndogo uangalie baadhi ya structures zilizokuwa formed, sawa?
Ndio.
Kuna structure ambazo zimekuwa formed humo ndani uweze kuzitrade, si ndio? Eh? Sasa ninawafundisha namna ya kuzichambua, nawafundisha namna ya kuzispot, sawa, na namna gani uweze kuweka trade. Sasa kuna trade za aina mbili, kuna ambayo ni aggressive, sawa, kuna na nyingine inakuwa ni safe yani. Kuna moja inakuwa ni risk trade yani, ambapo unaingia aggressive, lakini kuna nyingine inakuwa ni safe trade, yani kwamba umesubiri sasa, umejiridhisha hii na nili inafanyaje, inarudi iko safe sasa naingia, sawa eh?
Iko safe.
Sasa katika beginner level sisi tunapenda watumie nini? Safe entry. Ukishapata safe entry katika maeneo haya ndio unafanyaje? Ndio market inaanza kumove, si ndio? Kwa sasa tuziangazie hizo features.
Ndio.
Hizo feature kwa majina ni zinaitwa invalidation point. Nafikiri akina Ego tuliwahi kugusia kidogo
Ya, tuligusia normal pia.
Normal. Normal.
mara moja. Yes. Invalidation point. Yeah. Invalidation points. Sasa hizo invalidation points, hizo invalidation point bwana, zipo za aina nne, sawa? Zipo za aina nne.
Sawa.
Ipo normal invalidation, sawa? Kuna hidden hidden hivyo hivyo, ni double D sijui, yes, hidden.
Yes, B.
Namba tatu kuna invalidation X, invalidation X, sawa.
Ndio.
Na namba nne kuna new invalidation, sawa. Sasa Hizi ndizo features ambazo inabidi wewe kama wewe uweze kuziona zikiwa katika eneo la order block. Sawa? Ili uweze kutrade.
Ndio.
Sasa ninaomba tuanze moja baada ya nyingine, sawa? Leo lazima zote tuzimalize.
Sawa.
Haya.
Thank you.
Kwa mfano market ilikuwa ina downtrend namna hii hapa, sawa? Ikaja ikavunja hapa. Unaona hapa si ndio imetengeneza BMS.
Ndio.
Sasa ile last nini? Second last sio wanasema ya hapa hivi. Unaona hii hapa row ya mwisho, row low ya pili kutoka mwisho, si ndio?
Previous Ndio.
Hii hapa ndio invalidation
No.
hii. Normal. Hii ndio normal invalidation ya. Kwamba market ikirudi, maana yake ukirudi katika time frame kubwa, unaweza ukakuta ile eneo lote hili. Hili ndio ilikuwa ni order block katika time frame kubwa, sio? Kwa ndani ya order block market inakuwa imetengeneza kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ikirudi ikarudi kwenye order block, sehemu yenye structure kama hii ndio inapenda kugusa mara moja na inatembea sana. Sawa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo hichi kitu ndicho inabidi ukiangalie. Sawa? Ndio inabidi ufanyeje?
Sawa.
Ukiangalie katika time frame zote. Ile ulio spot order block, halafu na kwenye time frame ndogo market inapofika kwenye nini? Kwenye order block. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwa mfano katika daily time frame, sawa? Katika daily time frame umeweza kuspot nini? Kuspot shift ya namna hii. Sasa ukaona order block yako si iko chini huko. Humu ndani ya order block katika time frame ndogo utaona kuna nini? Utakuwepo na invalidation iko maeneo hayo, sawa?
Ndio.
Sasa hiyo ni ya kwanza. Unaiona katika time frame ndogo, unaweka mark yako. Sasa hapo ndipo market ikirudi. Sasa tuassume kwamba hili ni eneo la nini? La order block, sawa? Kwa hapa unasubiri market ikiwa inarudi ije iguse hapa.
Ndio.
Sasa ikija, kwanza kabisa jiridhishe kwamba movement inayokuja, sio? Inakuja ni kwenye corrective way, yani ni correction fulani, sio impulsive. So unasikia zile impulsive na correction, eh? Sasa ije ni kama correction fulani.
Ndio.
Sasa ikifika ikagusa pale kwenye invalidation, wewe pale ndio wewe umeweka oda zako. Sasa hiyo ni risk entry. Sawa? Ni nini?
Ndio.
Ni risk entry.
And
Kwa hapo unaingiza order, una buy. Ya kwanza ni risk. Ukitaka iwe safe, wewe iache, itafanya, si inabidi iende juu, si itavunja hapa.
ndio.
Sasa ikishavunja hapa hapa tu unakuja una mark invalidation hapa. Umeona eh? Kwa hiyo market itarudi, yani itarudi kama inakuja kwenye entry yako. Itaenda, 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 itakuja itagusa hii hapa. Sasa ikigusa hapa, wewe ndio uingize safe entry. Market inapanda. Ndio maana si umeona kwenye gold pale iliingia afu ikajifanya kama inarudi tena juu alafu ikashuka.
Ndio.
Sasa ndio kinachokuwa kinafanyika. Kwa maana yake wewe kama ni risk taker unaingilia hapa. Sawa?
Yeah.
Lakini kama unaoga akaunti yangu itaungua, inabidi usubiri ujiridhishe ivunje, itarudi, wewe uingilie wapi? Hapa. Kwa hiyo hapa ni riski. Kwa hiyo sisi wengi tuna trade riski kwa sababu tunakuwa tunajua kwamba kama setup imekuwa vizuri ita play tu. Kama umechambua soko vizuri inaweza ikachelewa, lakini mwisho wa siku ita play kama ulivyotarajia, si ndio?
Ndio.
Aha. Kwa sasa umeelewa namna ya kutrade hiyo normal invalidation?
Ndio.
Ehe. Yaani tumesema kwamba hapa tuko katika time frame ndogo. Yaani umechambua order block kwenye daily, lakini kwenye time frame ndogo umeenda umeona nini? Ka invalidation kako kwenye order block. Sawa? Hasa ulivyokaona kwenye order block, manake wewe unaanza kusubiri correction irudi pale. Ikigusa mara ya kwanza unaingia kama risk, lakini yani katika market kila kitu huwa kina trend yani. Kila time frame inakuwa ina ka trend kake yani. Hata candle moja ukirefine vizuri ukaingia katika time frame ndogo unakuta ni nini? Unakuta ni trend, sawa? Kwa maana yake hii ni trend imevunjwa, ni uptrend. Lakini hapo ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kutoka hapa ukitumia hivi, hii hapa si downtrend ambayo imekuwa broken, si ndio?
Ndio.
Yeah. Kwa hii trend na yenyewe itakuja itatengeneza BMS. Kwa sasa kama ilivunja huku na huku ikaja ikavunja, manake ikirudi kuretest kwenye invalidation pale, unakuwa na uhakika kabisa kwamba hii ngoma inaitika muda wowote. Kwa lakini uangalie kwamba hizo process zote zizo zinatokea katika eneo la nini? La order block ya time frame kubwa. Sawa eh? Order block ya nini?
Ndio.
Ya time frame kubwa.
Time frame kubwa.
Huo ndio ujanja wa kuweza kutrade invalidation na yenyewe ikafanyaje? Ikakubali. Sawa. Sasa tuangalie mifano.
Bro Elias,
Naam.
halo.
Nakusikia.
Ah, nilikuwa na swali hapo kidogo.
Niulize.
Nilikuwa na swali hapo
Niulize.
kwenye umeona kwenye invalidation hapo mpaka tumeconfirm kama ni invalidation, manake market si ili shift, si ndio?
Yes. Ndio.
Ilivunja previous lower high, si ndio? Hasa pale kwenye previous lower high kuna kuwaga kuna order block, kwa hiyo ikivunjwa ile inabadilika inakuwa breaker block, si ndio?
Breaker. Sijakuelewa.
Umenipata?
Hebu rudia.
Umeona pale market ilivyo shift si ilivunja ile lower high, last lower high, si ndio? Ambapo pale tunatakiwa tu confirm kama ni order block. Kwa kama imevunja pale sinageuka inakuwa ni breaker block. Sasa
Ndio.
kwenye confirmation ya market kwenye kurudi unaweza ukaconfirm either kwenye invalidation au kwenye breaker block, au unajuaje kama hii itarudi kwenye invalidation au hii itarudi kwenye breaker block? Mi ndo hicho tu kinachonichanganya.
Aha, sawa. Inayorudi kwenye breaker. Nasikia? Inayorudi kwenye breaker
Eh,
ile ni ile ambapo ni market ina continue. Ina reverse yani. Market inapokuwa inafanyaje? Ina reverse.
Ina reverse.
Yaani kwa mfano niseme kwamba si market ili trend, labda chukua hii hapa. Market si trend namna hii. Sasa wewe some mark hapa ni order block.
Naam. Eh,
Ndio?
eh,
Hapa. Lakini ghafla hii market ikafanyaje? Ikapita.
ikapavunja.
Ikapavunja, si ndio?
Eh.
Ikarudi. Unauliza kwamba inaenda kwenye order block au inaenda hapa?
Eh, hapo nauliza hapo.
Sasa breaker zinafanya kazi katika time frame ndogo.
Eh.
Unasikia?
Nakusikia.
Zinafanya kazi vizuri katika time frame ndogo.
Eh.
Lakini Order block zinafanya kazi katika time frame kubwa. Unaona?
Mm.
Kwa kama hapa inabidi uangalie, je, hapa kuna order block aina gani? Sawa?
Mm.
Kwa unaweza ukakuta ile breaker iko kwenye order block. Yaani breaker unaipata kwenye time frame ndogo, lakini ukienda kwenye time frame kubwa ni order block moja tu.
Mm. Mm. Ah.
Yes. Lakini mimi huwa nashauri katika kufanya reversal ya trend angalia order block.
Mm.
Lakini katika kufanya continuation
Mm.
angalia na breaker. Naona eh?
Ah.
Lakini nadhani ukisoma namna ya kutambua
Mm.
trend manake hauwezi ukatafuta breaker kwenye continuation ya trend. Unaona?
Mm.
Inabidi pale kwenye kureverse, alafu kwenye time frame ndogo ndo angalie nini breaker iko wapi.
Record.
Yes, nadhani tukisoma hidden
Ah. Eh.
utanielewa hidden invalidation.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hapa kama ni kwenye kureverse unakuta market inajua kwamba watu watatrade hapa break and test, ambapo na sisi ndo kuna breaker. Kwa hiyo lazima wapandishe kidogo, hata watumie mkia ili wapige.
Eh.
Kwa hiyo inawapeleka mpaka huku. Sawa, sasa inakuwa inajua wewe ni breaker ndio. Lakini je, yule mtu anaye trade break and retest inakuwaje? Sasa atapata na yeye. Kwa hiyo kila trader atapata hela.
Eh.
Kwa hiyo lazima market sio wajinga. Inaweza ikafika hapa, ikakubali kidogo, ikarudi afu ikaenda. Unaona?
Eh.
Kwa ndio maana it's better ukasubiri yeye.
Yeah.
Ikifanya hivyo ikaleta haka, kuna yule anayesubiri kwamba sio ni head and shoulder hapa, akaziona hizi, anajua kwamba inarudi sio neckline anachora, inakuja tena inampitia. Kwa hiyo inaacha majonzi hapa, lakini we kama umeingilia huku unakuwa uko safe sana kwenda chini. Unaona?
Mm.
Ehe.
Sawa sawa.
Ndio hivyo. Lakini kwenye continuation unakuta sometime inakubali.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Unaona eh? Kwa hiyo hebu tuingie kwenye real market tuangalie namna inavyofanya. Kwa mfano hapa si unaona tuliona nini? Tuliona order block. Sawa? Tukachora lakini tukaona imbalance. Ukiingia kwenye wenye hawa kuna kitu kinaonekana kwamba ilivyokuja kwenye order block, si unaona sisi tumetrade hapo. Hapo mimi nilichokiona huku hapa kilichonifanya kwenye order block kwamba nitambue ni sehemu fulani ambapo kutakuwa na nini na maisha, nakuja hapa kukiona.
Eh.
Unaona hapa jinsi market ilivyoenda hapa. Hapa silipavunja hapa. Yaani hapa. Hapa nilipoweka hapa hii candle kubwa hii hapa ya bullish candlestick. Hapa silivunja hapa.
Eh. Eh, naam.
Ilivyovunja sasa ilibidi market ikirudi maeneo haya iweze kwenda juu, lakini ikapitiliza, si ndio? Kwa mimi nikachukua hapa nikasema ni hidden invalidation niliona hapa.
Eh.
Ukiisoma mtaielewa, sawa? Sasa nilivyoiona hapa ndo nikajua katika eneo la order block, katika hidden invalidation ndipo nitakapoweka nini?
Mm.
Order ya kwanza. Kwa hiyo nikasema ikinipiga hapa haitavuka hapo juu.
Mm.
Kwa ndio maana unaona huku ilivyokuja kufika huku, imekuja kugusa na kufanyaje?
Mm. Na kuondoka.
Na kuondoka. Lakini ilivyoenda kuondoka hapa, si unaona ilikuja inatengeneza trend hapa, si ndio? Si umeona inakuja inatengeneza trend hii hapa, kagusa eh?
Ah, eh. Eh.
Ilivyogusa hapa, si umeona imevunja tena.
Ah,
Aha. Kwa kama haukuingia hapa lazima uangalie order block hii hapa. Unaiona hii order block yako hii?
ah.
Sasa kama wewe ulishindwa kuingia risk entry ya hapa, manake inabidi usubiri hii collection hii hapa ije iguse hapo, halafu ndo fanyeje, ndo uingie tena. Kwa hiyo hapa ndipo ni safe trade, hapa ni nini? Risk trade. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndo zinapokuwa zinaonekana katika nini? Katika chati.
Mm.
Hapo si tumeelewana?
Hapo nimekupata. Pata fresh.
Mazoezi ni muhimu. Utakapoanza kuziona hizo hazitakuja zikuache hata siku moja, utaendelea kuziona tu. Unaona? Unapomaliza kuona hizo structure, sasa tulikuwa tuna normal, tuingie hidden invalidation, sawa? Sasa hidden yenyewe jinsi ilivyo inakuwa namna hii, imevunja, si hapa unaiona eh? Inakuja badala iguse hapa, inakudanganya, inakupiga. Sasa wewe ambacho inabidi ukubali ni kwamba ikirudi itaretest hapa iende chini. Hapa si nimeeleweka?
Imeeleweka. Yaani hiyo ni kama failed, si ndio? Failed invalidation.
Hidden ndo failed yenyewe hiyo.
Ah.
Yaani wanaita hidden kwa sababu inakuwa imeenda mbali kidogo na trend yani. Sawa. Hidden ndo failed invalidation hiyo hiyo.
Ah.
Sawa.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa.
Kwa hiyo inakuwa namna, nifute hii hapa trend, nihame sijui nije kwa Pepperstone huku. Naona huko tulipokuwa tumechora inaendelea vizuri, ndo hiyo gold. Kwa hiyo hidden labda tuitafutie wapi hapa? Haiwezi kukosekana tu. Haiwezi kukosekana.
Umeniweza weza. Neno.
Hiyo hidden yenyewe inapatikana katika time frame ndogo sana. Katika time frame ndogo ndogo ndo zinapenda kuplay vizuri tu. Naona eh? Sasa hamuioni? Kwa mfano kuna kama hii hapa. Sinaonekana hapo. Hapo hii hapa. Pako ione hapo. Yaani ni kwamba market ilikuja hapa. Hiyo kendo moja ikavunja chini, manake afu ikaenda juu, sio? Kwa hiyo kuna invalidation hapo. Lakini ilivyokuja ikapavunja, sawa? Ikaendelea chini.
Kwa hili eneo ukilimaki lote hili, market kuna muda ikirudi hapo italeta nini? Italeta entry ya kusell, lakini hapo naona ilikuja haikufika. Lakini ukirefine sana unakuta hata hii mikia yote ni candlestick. Kwa hiyo unaweza ukaiona kama hidden. Naona eh? Lakini mimi mwenyewe huwa na trade normal invalidation. Normal invalidation pamoja na nini? Na invalidation X ambayo nitawafundisha. Kwa mfano kama hapa, so unaona hapa.
Oh.
Naona hapa market ilikuja namna hii hapa ikapanda, ikaenda chini ikavunja. Maana hapa si kuna invalidation hapa. Si tunaelewana lakini hapa.
Ndio.
Badala ilivyoikuta invalidation ingebidi iende kule juu, si ndio? Lakini ikadanganya haikwenda juu na ikafanyaje? Ikateremka chini. Unaona? Lakini unaona kuna candle hii hapa ya bullish ilirudi mpaka wapi? Mpaka hapa, sio? Halafu ndio kaenda chini. Yaani hapa niende kwenye time frame ndogo tutaelewana. Kuja nipachole halafu niende dakika 30. Sasa kupapata haya sasa tutaweza kupaona. Nyingine nzuri hii hapa. Hebu tuiangalie hii hapa kwa umakini. Yaani sio unaona kama hapa ilikuja nika trend fulani hapa. Ikavunja chini, ikavunja juu, si ndio?
Ndio.
Ikavunja chini hapa, ikaenda juu. Si ndio? Haya. Sasa maana yake hii hapa ilivyovunja chini hapa. Hapa hivi. Maana yake hapa ilibidi hold halafu iende wapi?
Ende chini.
Pakavunjwa hapo. Yaani hiyo ni hidden hiyo. Ikavunjwa hapo. Ikaenda, lakini ilivyorudi ikafanyaje? Ikapakubali. Kwa hidden kuitafuta, yani maana yake unaitafuta katika trend sio ya tatu niseme. Ndio maana wanasema ni hidden yani. Yaani inakuwa imejificha yani hiyo feri lakini imejificha. Unaona? Au hata hii hapa.
Mr. Elias. Mr. Elias.
Namna.
Mr.
Nakusikia?
Elias.
Namna.
Ndio. Hebu kuna moja kama nimeiona, sijui niko sawa. Angalia GBP JPY kwenye time frame ya 30 minutes.
GBPJPY.
Yes.
Sema muda sasa. Ndio hapo hapo eh. Naona eh. Yaani setup hizi hapa huwa nakuwa nazifundishia alafu zina play vizuri. Umeiona wapi? Ni hapa recent hapa.
Hapo hapo ilipo kwa juu kidogo hapo.
Eh. So unasema hii hapa.
Hapo.
Hii hapa.
Kwa chini hapo. Chini.
Hii hapa. Si ndio hii hapo unasema au kuna nyingine chini?
Hiyo hiyo.
Haya. Kama yake ingebidi hold hapa iende juu ikapavunja, ikarudi ikapata test ikaenda, sio?
Ndio.
Lakini mara nyingi sasa hii inakujaga na nini? Inakujaga na wick. Kwa hiyo ukichukulia hapa inaweza ikakuchapa, lakini ukienda katika dakika ngapi? Hata dakika 5 unaweza ukakuta hapa hizi wiki zilizopishana hapo hapo na body hii unakuta ni invalidation normal kabisa. Kwa hiyo unachukulia juu. Sasa hebu ziangalie zote. Hizi nakuwa na analyze, nitakuwa naingia pair zote sasa.